Sakaja.
Mm.
Kuna kijana ambaye aliaga dunia anaitwa Steven Nandwa, kijana mdogo katika hayo machafuko.
Mm. Ndio.
Na kwa vile niliona mbunge wapo alikuwa hajafanya kitu, gavana alikuwa amesema ni barabara ya kitaifa, nikachukua hatua kama seneta.
Ndio. Ndio.
Unajua seneta kazi yetu si kujenga mabarabara, lakini nikachukua hatua, nikaita team ya security DCC wa Kasarani, sub county, of course that's the sub county commissioner, nikaita county commissioner, nikaita Kenya Urban Roads Authority, nikaita wote ambao wahusika hadi mbunge na ma MCA wakaja kwa ofisi yangu.
Ndio. Mm. Ndio.
Nikasema hii shida lazima tulitatue.
Ndio.
Shida liko wapi? Kwanza mambo ya usalama ilibidi tuende tuwatulize.
Mhm.
Ya pili, kwa sababu unajua wakati huo kulikuwa kumekuwa na barabara ilikuwa mbaya zaidi, so at least kusaidia kupatch up wakati huo ili ipitike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na siku hiyo hiyo nikaenda hapo na contractor ambaye alikuwa anafaa kufanya tu mild repairs, lakini kufuatia hayo ilibidi tutafute hela 350 million for that 3 kilometer stretch kutoka serikali, na namshukuru Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu alinisikiza akasema pesa watapata from national government, lakini of course lazima kuwe nayo procurement process, na ikamalizika.
Ndio. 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 Mm. Ndio. Ndio.
Kazi ikaanza, na kazi kubwa hapo Mwiki, unajua wamezoea mambo ya patchwork.
Ndio.
Barabara kila mwaka inaharibika, kukinyesha inaharibika kwa sababu ya kazi duni.
Yeah.
Tukasema hatutaki kazi duni, tunataka kazi ifanywe vizuri, ambayo ni kazi that will be more or less very permanent work.
Ndio.
So wakapata contractor, wamefanya some few layers.
Ndio.
Nimeenda hapo Ijumaa.
Ndio.
Ijumaa nilienda hapo mwenyewe, nikaita contractor, nikaita the resident engineer anaitwa Oginga, nikaita engineer wa hapo anaitwa Onyinkwa, na contractor wenyewe, tukatembea tukaona pale kazi imefika.
Ndio. Mm. Mm.
Wananchi, shida ni ya kwamba kuna delay, imechukua muda, lakini nikamwambia wavumilie because kama ni kazi ya kuweka tu viraka itafanywa haraka, but tunataka kazi ambayo na wamenipatia guarantee ya 15 years guarantee ya hiyo barabara.
All right.
So tukamwambia wawe na uvumilivu. Shida ni kulikuwa na shida ya diversion, kwa sababu hiyo pande ya diversion ukipitia hiyo njia sana sana kukinyesha ni matope, juu sio barabara ya kawaida.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini we must be patient, na watu wameniahidi in less than 2 months barabara tutakuwa tunaizindua.
Ndio.
So bado naiangalia, sijasahau hiyo barabara, na ndio maana nilikuwa nasema hii kwa hii mambo ya ugavi wa rasilimali.
All right. Ndio. Ndio.
For that 3 kilometer stretch niliweza kupata 350 million, na kwa hii whole share of revenue walitaka Nairobi ipate 100 million. 350 million for 3 kilometer in one ward in Nairobi, na niko na 85 wards, niko na 17 constituencies.
Ndio.
Ukiangalia barabara kwa mfano hii ambayo inafanywa from Mombasa Road, it's 67 billion in Nairobi.
Mm. Yeah. Yeah.
Ukiona barabara kwanza in Kasarani alone tumesecure barabara zinafanywa for 1 billion shillings.
Kasarani alone.
Kasarani, Nairobi nzima 400 kilometers of roads tunafanya na kura. Alafu unasema ati Nairobi tuongezee 100 million na wengine wakoseshwe pesa. Na unaona hapo kuna shida mahali. Juu senator wa Mandera hawezi enda kwa rais kumwomba 300 million.
Kuna shida mahali. Ndio. Yes.
Senator wa Mombasa hana hiyo ushawishi ya kufanya hivyo, so we must give counties money. But watu wa Kasarani nawaambia, mi sijawasahau, nimekuwa hapo Friday, nimeacha watu wangu wanaangalia progress kutoka pande ya Mwiki, niko na kina Samkago wanaangalia kwenda mbele.
Mm. Mm. All right.
Barabara lazima ifanywe na mkifurahia muite Sakaja Road. Juu lazima itafanyika vizuri, na mimi ndo nimepigania.
Sakaja Road.
Kabisa.
Haya, tena kwa mpigo zaidi. Dakika 6 zitimie saa 2 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Nataka nichukue simu kama mbili hivi.
Yeah.
Unapiga simu katika 0700936000 ama 0733936000. Milele FM, hello.
Halo ndugu yangu Mwakideu Momondi Choko na mgeni kwa studio. Habari ya asubuhi.
Salama salmin.
Tuko salama, nashukuru.
Mzuri.
Kama kawaida mnaongea na Julius Sanya wa Mbesa kutoka maeneo Shivanga Brass.
Naam.
Sema.
Mimi kwanza kabisa nataka nishukuru sana mheshimiwa, amejaribu kukieleza kabisa, hata sisi wananchi wa kawaida hatuko tunaelewa yenye inaendelea, lakini at least amejaribu kutuchanganyia. Na swali lenye ningemuuliza ni kwamba vile walikuwa wanapinga hivyo, ujue ilikuja ikasemekana ya kwamba wasiona yeye na mheshimiwa Malala pengine walikuwa wamepewaka kitu ili wapinga hilo mswada.
Mm.
Anaweza kutuelezea yako ukweli penye ilikuwa, kwa sababu sisi hatukuamini ati Malala kumbe aliita maskari sio kuja umshike nini nini nini. Ilikuwa ukweli ama ilikuwa tu uvumi ya watu? Mimi Julius Sanya Wambesa kutoka Shivanga Press.
Haya, wacha tuchukue simu nyingine. Milele FM, hello.
Halo, nimesema
Vipi?
sana Leki.
Sema, nani mwenzetu na uko wapi?
Kama kawaida ni Brian Nalo kutoka Vatican City Kangemi.
Okay.
Mheshimiwa Kushere.
Ujire bulai. Urumlamu.
Wewe ni mlamu sana.
Sasa hii ni radio ya kitaifa bwana. Kuliala la papa. Kuliala la papa.
Naangalia sana mheshimiwa. Naongea mambo mazuri.
Asante.
Sisi wananchi tunachagua wananchi Tunachagua viongozi wa kutufanyia kazi, sio wale wa kuenda kutetea matumbo zao wakiiba pesa alafu wanalalia kama pilo. Tunataka wananchi, tunataka viongozi wa kufanyia kazi, hata next time tunakuwa na morale kuwarudisha.
Sasa nikifukuzwa mtanirudishia?
Sakaja, sisi tunakupenda bwana, wewe senator wetu wa Nairobi bwana.
Orio mno.
Lakini ukirudi utarudi na chama gani?
Sasa
Kwa sababu umekuwa kigeugeu sana.
Maanake sasa hivi chama utarudi na chama gani? Chama chako kilikwambia ufanye hivi ukakataa.
Hapana, hiyo haikuwa party position. Kwa sababu Haikuwa party position.
Haikuwa party position.
Kwa sababu hatimaye hii Sakaja formula, si tumepata 41 senators wakivote yes.
Ilikuwa morale position.
Kwa formula yangu bado tu. Ni vile hela zimeongezeka.
Kwa hivyo haikuwa party position.
It was not a party position.
All right.
Kulikuwa na senators 18 ambao wanapoteza hela. Ungewaambia position gani? Wewe imagine wewe ni senator, umeenda nyumbani umepoteza 200 million.
All right.
Gavana anasema huyu jamani bure amelala kwa class. In fact ile bursary nilikuwa nataka kuwapatia, endeni mchukue kwa nyumba yake, sasa hakuna. So it was not a party position.
All right.
But na Julius vile amuuliza, Julius from Kakamega.
Yes.
Tumesikia watu wamesema tulipatiwa pesa. Wewe niambie, nani ako na pesa mingi ya kupeana?
Ndio. Mpaka
Serikali ama hao wengine ambao wale ambao walikuwa wanapoteza hela?
Yes.
Mimi hata shilingi moja, and my conscience is clear.
All right.
Labda wengine walipewa, mimi sijui, siwezi tetea mtu mwingine. But for me my conscience is clear. Kwa sababu ilikuwa formula yangu ambayo mimi mwenyewe nimeunda. Tumekaa na Mutula, tuliambiwa tupate solution. Y is A plus B. Tukakaa tukachora. So it was my product, it was my amendment. In fact mimi ndo nilikuwa nafaa kuwa napatia wengine pesa. Wavotie amendment yangu. So hakuna mambo ya pesa, lakini unajua kuna viongozi, there is a remnant ambao tunaweza simama kidete no matter what mnajaribu kututisha ama pesa on what we believe in and for one Kenya. Na nimefurahi sana tulifaulu.
All right.
Kabisa.
Na swali alilokuuliza Mwakideu bado umelihepa kiongozi.
Gani? Chama gani?
Ehe.
Chama gani?
Chama tutajua, mimi niko Jubilee.
Ikiwa dissolved.
Niko Jubilee.
All right.
Lakini siku hizi nasikia kuna Jubilee asili, kuna Jubilee sijui origi.
Sasa unasimama na origi ama na asili?
Kuna wale, wacha nikwambie, hata kuna wale kwa Jubilee wanasema presidential candidate itakuwa Raila. Hiyo itakuwa chama gani? Raila atatoka ODM akuja Jubilee ama Jubilee itatoka iende ODM. So bado hatujui chama ni gani.
All right.
Lakini tunajua principles ambazo tunasimama nazo.
Unaunga mkono?
Kwa hivyo uko Jubilee.
Mimi niko Jubilee, of course.
Unaunga mkono naibu?
Wacha tu kuwa Jubilee. Mimi ni founding member wa Jubilee. Nilikuwa chairman wa TNA.
Oh, kwa hiyo yes.
Eh?
Yes, nakumbuka.
Tukaunda Jubilee, I was the founding chairman wa wale ambao tulikuwa chairman.
All right.
I was the chairman of the chairman.
All right.
So niko Jubilee hadi 2022.
Kwa hivyo unamuunga mkono anayewania urais kwa tikiti ya Jubilee, Daktari William Ruto.
Kabisa. Ule ambaye anawania kwa Jubilee mwenye atapata tikiti, nitamuunga mkono, hata inaweza kuwa ni mimi.
Yes.
I can vie for presidency, why not?
All right.
Kwani tuko na generation saizi hakuna candidate.
All right.
Kuna mtu amejitokeza, anaitwa William Ruto.
Ndio. Yes.
Na kuna ushawishi mkubwa sana.
Yes, yes.
Kuna wale ambao kwa Jubilee wanasema candidate wa Jubilee atakuwa ni Raila Odinga. Ako na ushawishi mkubwa sana. Jubilee tukienda kwa primaries, usikia pia super senator Jumla tujanganya Nairobi amesema nataka urais.
Yes. Yes.
Vijana Kenya hiyo wanaweza amua twende na Sakaja. How do you know?
All right.
Hakuna age limit.
Lakini mimi bado sijapata clear.
Yeah.
Ruto kwako sawa?
Ruto ako sawa.
Oh,
Raila ako sawa.
Oh, okay.
It is early. Wacha nikwambie kuna 1 year 321 days right now to the next election.
Ndio.
1 year 320 days.
All right.
Yeah?
All right.
By that time we'll decide who is the presidential candidate.
Okay.
Kwa sasa hata mimi sijui candidate wa governor wa Nairobi itakuwa nani, ni mimi ama ni nani? Sijui senator kama nitasimama kama itakuwa mtu mwingine. Because it is early, yes.
2022. All right.
Eh?
Huyu ni
All right.
Tusikie wananchi.
kiongozi mwerevu sana.
Tusikie wananchi.
Umesema?
Raila Odinga ni rafiki yangu, mimi hufanya kazi na in fact ni baba yangu.
No.
All right.
William Ruto is my deputy party leader. I must work with William Ruto.
All right. Yes.
So hiyo mambo ya kugawanya Jubilee, I have been against it as it is my baby. I have been against it. Na mtashangaa. Mnaweza pata wote wakiwa pamoja. Wakubaliane wewe Raila kuwa president, Ruto kuwa prime minister. Wawe pamoja. Who says it has to be divisive? Ama
BBI unaiunga mkono ama unaipinga?
nangoja kuiona kwa sababu and I'll explain why.
All right.
Vile BBI ilizinduliwa, I was very keen on BBI.
Okay.
Kwa sababu mimi naamini tangu nizaliwe, nimezaliwa Pangara, you can walk actually from this studio to where I was born and where I lived mpaka niwe na miaka 14.
Ndio.
Yeah?
Ndio.
Tulisema Kenya tukuje pamoja.
Ndio.
Hakuna njaa ya mtu wa Nyeri tofauti na njaa ya mtu wa Kisumu.
Ndio.
And that was the feeling around it. Lakini wakati tumeangalia hii formula na wale wale ambao wanasema BBI we one Kenya ni wale wale ambao walikuwa wanasema 20 counties zipoteze, hawastahili kuwa Kenya, nimeanza kuwa na hofu.
Okay.
So I want to see if the final product ambayo itatoka, kwanza inaangalia Mkenya wa kawaida. Number 2, inasawazisha Wakenya wote wawe wapi, uwe Nanyuki ama uwe Habaswein, you have the same rights as a Kenyan na county yako Hiyo inaweza kupata rasilimali zaidi, then tuangalie hizo mapositions, then I will support it.
Mm. Ndio. Okay.
If it is not doing that na inaendelea na hii spirit ambapo tuna discriminate parts of this country, huge parts of this country, that is not building bridges.
Mm. Mm. Okay.
So unajua kuna ile Biblia unasema na mdomo, lakini ukiona actions na kusema hawa hawastahili, I don't support that.
Ndio. Ndio. Ndio.
I want us to be one Kenya.
Alright.
Nairobi hii, mimi ni senator wa makabila zaidi ya 43, hadi wazungu hadi Wahindi wote wako Nairobi hii.
Ndio. Kweli. Ndio.
Nikianza kuegemea pande moja hii kabila ama hii kabila ingine, will I be a good senator? No.
Alright.
So that is my condition. Na hii mambo ya regional governments mi sitaki.
Alright.
So if that is in BBI, nitakuwa na shida nayo because hapana, wewe niambie mtu wa Kwale ambaye ameanza kupata huduma pale Msambweni, eh?
Okay. Mhm. Oh, regional government hutaki kabisa. Ndio.
Aambiwe sasa kuanzia kesho wewe urudi enda Mombasa ndo kwa regional governor, eh?
Ukapokea huduma. Mhm. Mhm.
Kama huyu ndugu yangu amepiga at least yeye ako Kakamega, na yule ambaye ako pale kama Bungoma ama Vihiga ama wapi, ambaye sasa wewe for you to get your service enda Kakamega.
Ndio.
Devolution was supposed to take services closer, not farther. Hizi regional zinaletwa ili wale magavana wamefanya two terms sasa wapate kiti ingine, akina Joho, kina Oparanya, sasa amekuwa governor Kakamega, akuwe regional governor Western.
Ndio. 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 Mm.
Wale ambao wamefanya two terms kina Kivutha wawe ati regional governor Eastern.
Ndio. Ndio.
Hakuna haja tunatafutia watu wachache kazi, lakini Wakenya wengi zaidi wana shida. Ile nakubaliana nayo ni mambo ya prime minister, president, prime minister, two, deputy president and two prime ministers, two deputy prime ministers.
Ndio. Mhm. Alright.
Unajua kwa nini siasa zetu zisiwe tu makabila mawili, president na deputy?
Mm. Ndio.
Lakini tukisema hivyo tuseme hao tano, five regions na mawaziri kama ni 20, hakuna wawili wawe kutoka kabila moja.
Ndio. Ndio.
Kama rais ni Mjaluo, hakuna waziri hata mmoja Mjaluo, prime minister or deputy.
Ndio.
Haya, tuweke Mkikuyu deputy ama Mkamba, bas.
Ndio.
We have 43 communities, kila mtu lazima ajue ana nafasi. Tukifanya hivyo, I swear mimi nitaleta Nairobi yote kwa BBI, because lazima watu wajue tuko na usawa wa nafasi, equality of opportunities. Isiyo unajua ati kama rais ni kabila hii, chairman wa KRA atakuwa kabila hii, head of military atakuwa kabila hii. What about other Kenyans? Kuna wale ambao wamefuzu in various departments in this country, but wanajua, ah, since serikali inakaa hivi, najua hata if I'm the most qualified, I will never be the head of that organization. That is what the real BBI should be about.
Alright. Senator Sakaja, msikilizaji, Nairobi County.
Kusawazisha Wakenya
Shukrani sana kwa kusema nasi leo.
kabisa. Mi nasemanga ukweli bana, wale wanafurahi wafurahi, wale wamekasirika wameze wembe.
Asante. Ndio. Wameze wembe. Lakini Kenya ni moja.
Kenya ni moja, Team Kenya. Hakuna Kenya A wala Kenya B. Kenya ni moja kabisa.
Asante.